Hello our viewers and welcome here to Sports Update. Remember, this is a show that will be coming to you every week from Monday, and then another episode will be there on Thursday, Wednesday and Friday at LifePeak TV and RJ Media. I am your host for today, Joshua Kura, and I am with my co-host
Papa Roni, kasisi mhubiri wa soka.
Na kama kawa tuko hapa hivi kuhubiri soka.
Naam.
Naam, basi Roni, kumbuka leo kuna ile draw ya kombe la dunia ambayo inaenda kufanyika.
Naam.
Kumbuka waandalizi wa mashindano haya kwa mwaka ujao, kuna USA, kuna Mexico na Canada.
Naam. Na Canada.
Ya ndio watakuwa wanaandaa mashindano haya.
Naam.
Na draw ya leo inaenda kufanyika and then kuna timu ambayo maybe wengi watakuwa wanaikosa sana katika draw hii.
Naam, moja wao ikiwa ni Italia.
Tu Italia, ya Italia.
Naam.
Kwa mara ya tatu huenda wanaenda kukosa mashindano haya. Mara ya tatu mfululizo, kwa kuwa 2022 hawakukua, alafu 2018 pia hawakukua.
Naam. Naam, nitasema tu kwa sababu unajua wakati mwingine wanasema kwamba jitihada haiondoi kudura.
Yeah. Naam.
Na basi kitu ambayo inafanya labda wanakosa kushiriki mchezo huu ni basi ni kwa sababu hawajafanya vizuri.
Yeah.
Na iwapo wangekuwa wamecheza vizuri basi nafasi wangeipata, lakini wana kazi ya kufanya, maanake wako kwa ile playoffs.
Yeah.
Na wacha tuseme labda wakijizatiti huenda wakajinyakua na labda kucheza katika mchuano wa mwaka ujao.
Na kumbuka watakuwa na kabana kona Northern Ireland katika playoff ya kwanza.
Mhm.
Mechi itakuwa inapigwa mwezi Machi, na wakishinda hiyo basi watakuwa nakutana na moja kati ya Wales ama Bosnia Herzegovina.
Naam. Naam.
Kwa hivyo naona si kazi ngumu sana, though siwezi dharau timu yoyote tu katika mashindano haya.
Sidhani kama ni timu nyepesi hivyo, manake tunajua kwamba hizi timu zote zilikuwa zinashiriki na zilikuwa zinajaribu labda kupata zile nafasi za kushiriki katika mchuano wa kombe la dunia, lakini labda kwa bahati mbaya hawakufaulu kupata ile direct ticket, na ndio wafike pale wapate ile nafasi ya kucheza playoff, kumaanisha kwamba kuna vigezo fulani ambavyo vinawaweka sawa.
Yeah, yeah. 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 Yeah.
Kwa hivyo nitasema kwamba hizi timu zote zinatoshana. Basi usidunishe Bosnia na Wales na kusema kama basi Italia wangekuwa bora zaidi, wangekuwa tayari wameshapata tikiti ya moja kwa moja.
Yeah, wangefuzu.
Naam.
Na mechi yao ya mwisho walitandikwa na Norway 4-1.
Mhm. Naam. Naam.
Yeah, ndio mechi ambayo ilifanya hata sahii wanajipata katika playoff.
Naam, naam, naam.
Na ukiangalia tu hawajakuwa na mchezo mzuri vile. Yeah, na kwa kuwa Italia ni vigogo kule tu duniani, acha niseme kule barani Ulaya ni vigogo tu duniani.
Mhm. Naam.
Na tulikuwa tunatarajia kuwa katika mashindano haya unapata kuwa hao pia wanafuzu moja kwa moja.
Mhm.
Kisha ukijaribu kuangalia hii Northern Ireland pia unapata si timu chache vile, kwa kuwa walitandika Portugal mabao 2-0.
Mhm. Mm. Naam. Naam.
Ya hivi tu majuzi. Kwa hivyo hayatakuwa mashindano rahisi vile, tuseme tu playoff. Kuingia World Cup bado itakuwa kazi.
Bila shaka. Mm.
Kisha kuna huyu nyota wa Kireno Cristiano Ronaldo.
Naam.
Kumbuka katika mechi dhidi ya Northern Ireland
Alilishwa kadi ya nyekundu.
ya kadi nyekundu, na kulikuwa na habari kuwa huenda atakosa mechi tatu za kwanza, lakini FIFA walirudi wakapunguza, na kwa hivyo atakuwa anaanza mechi ya Ureno ya kwanza.
Naam. Naam. Kulingana na mimi nadhani FIFA wanakosea sana wakati wanapunguza ile adhabu kwa mchezaji ambaye amepata kadi ya nyekundu.
Yeah.
Kulingana na sheria ya FIFA, iwapo mchezaji atapata ile kadi ya nyekundu ya moja kwa moja, basi kuna zile mechi ambayo labda hataruhusiwa kucheza.
Yeah. Naam. Naam. Yeah.
Na nadhani kwamba ili swala ambalo walisema kwamba huenda Cristiano Ronaldo atacheza ni baya sana, kwa sababu inaonyesha kwamba kuna ile upendeleo.
Naam.
Kwa sababu ingekuwa vipi kama ingekuwa mchezaji mwingine labda yule ambaye labda hana ile hadhi kubwa kama Cristiano Ronaldo, ingekuwa vipi?
Kuna wale ambao labda walikuwa washapata pale nyuma ile kadi ya nyekundu, lakini adhabu yao haikupunguza.
Unaona?
Ama ni vigezo gani vinatumiwa hadi ile adhabu ipunguzwe kwa mchezaji?
Lakini ukiangalia unaona mechi iliyofuata hakukuwa, si ndio?
Naam.
Kwa hivyo mi sioni kama ni shida vile, yani shirikisho la soka duniani kuamua ati hata anzi tu, kwa kuwa unaona CR yani si mchezaji hivi hivi, hata niseme hivyo, ni nyota ambaye watu wengi watakuwa na subiri kumshuhudia akicheza kule Marekani, hasa wa Marekani wenyewe.
Naam. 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 Naam.
Na kwa hivyo kupunguza tu adhabu hiyo ni ile kwa wapenzi wa soka, kwa faida ya wapenzi wa soka.
Sidhani mwenzangu, lakini ni mchezaji kama wengine, si ndio?
Ya, lakini hadhi yake, jaribu kuangalia hadhi yake, watu ambao watakuwa nasubiri kuona CR akicheza kule Marekani.
Naam. Lakini sasa hatupasi, sheria ikiwekwa haikuwekwa hadhi. Sheria wakati iliwekwa walisema kwamba basi iwapo utapata kadi ya nyekundu, basi moja kwa moja hautacheza mechi tatu ama mechi mbili.
Ya, naam.
Kama umepewa kadi moja na kadi ya njano mbili, basi utakosa mechi mbili, ambapo wataanza kuhesabu hiyo mechi ya kwanza ambayo umeicheza na ile ambayo itakayofuata.
Lakini ya,
Lakini iwapo utapata kadi ya nyekundu mara moja bila kuulishwa kadi ya njano, basi adhabu itaongezwa.
naam,
Kwa hivyo mi sidhani kama FIFA imefanya vizuri. Infantino anafaa ajaribu kudurusu kidogo, ajaribu kufuatilia hili swala na mchezaji Cristiano Ronaldo tu aadhibiwe kama wachezaji wengine.
Lakini mi sihisi kuwa FIFA wanampendelea. Kumbuka hivi tu majuzi bado ile posta ya kombe la dunia ilipokuwa ikitokea, ya kwanza Cristiano Ronaldo hakukuwa, and then ya pili kukuja ni kama walikuwa wanajaribu kumuingilia vile, unaona wameweka Lionel Messi pale hivyo akiwa amebeba kombe la dunia, and then unaangalia wameweka En-Nesyri.
Naam, naam, naam. Nakumbuka vizuri. Naam, naam, naam. Namjua wa Morocco huyo mchezaji.
Naam, alafu unapata pia walieka yule msanii ambaye aliimba The Dreamers, ya kidogo jina linanitoka.
Naam.
Kwa hivyo nilikuwa najaribu kudurusu posta yenyewe na naona kuna venye tu FIFA walikuwa wanajaribu kumuingilia Cristiano Ronaldo na kuonyesha vile wanampendelea Messi.
Mhm. Naam, sidhani mwenzangu, kwa sababu nilipojaribu kuangalia ile portrait ambayo walikuwa wameitoa ya World Cup mwaka ujao, nadhani walikuwa wanatumia mchezaji mmoja kwa kila nchi.
Yeah, naam, naam,
Ureno mchezaji mmoja, Argentina mmoja, lakini nadhani Argentina ni kama walikuwa wengi kwa sababu walikuwa mabingwa.
yeah. Mm. Nani pia alikuwa Emi Martinez, eh,
Naam. Lakini kwa hizi timu zingine nadhani ni kama mchezaji mmoja kama sijakosea.
moja. Yeah,
Na ukiangalia Ureno walikuwa na Bruno Fernandes.
naam. Angalia ya kwanza, tuseme tu jina Ureno linapotajwa, mchezaji yupi anakujia akilini wa kwanza?
Naam. Naam. Lakini mbona mnajaribu kupatia Cristiano Ronaldo hadhi kubwa sana kila wakati?
Ah, ah, acha tuseme ni Argentina.
Kila wakati Ureno si ya Cristiano Ronaldo peke yake.
Okay, acha tuseme ni Argentina.
Naam.
Portrait inaenda kutokea, utangoja kuona mchezaji yupi?
Naam.
Tuseme ni Argentina.
Kulingana na mimi, kwa sababu Argentina ni mabingwa wa dunia, Lionel Messi.
Sema mmoja. Yeah, yeah, Lionel Messi.
Kwa sababu ameshinda hilo kombe tayari.
Eh,
Cristiano Ronaldo ana nini la kuonyesha labda kwa sababu ile ambayo inaonyesha kwamba labda yeye ameshashinda taji hili. Hajalishinda hilo taji. Kwa sababu sasa basi
but si Messi alishinda peke yake, timu ya Argentina ilitoa kombe la dunia.
naam. Lakini hebu jaribu kuangalia ile effort ambayo Lionel Messi aliweka katika taji hilo, utapata kwamba Messi alikuwa baadhi ya wafungaji bora wakati huo na alisaidia pakubwa sana katika fainali ya Ufaransa na Argentina.
I see. Mm, naam, yeah, naam, mm,
Kwa hivyo mi sioni kama kuna ile upendeleo wakati wanamweka Messi, lakini Cristiano Ronaldo amefanya nini?
yeah. Cristiano kwanza, unakumbuka kabla hajaingia pale timu ya taifa ya Ureno, Ureno hawakuwa wametwaa taji lolote na hawakuwa wamefuzu katika michuano ya kombe la dunia kwa muda mrefu, lakini tangia alipotua pale hivyo hawajai kosa mashindano hayo.
Naam, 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 naam. Mhm.
Naam.
Alafu unapata ameiongoza timu hiyo kushinda michuano ya Euros 2016, akaisaidia tena kushinda UEFA Nations League juzi ambapo alipiga timu ya taifa ya Uhispania.
Naam. Naam.
Kwa hivyo ni mchezaji ambaye pia huwezi yani ukamchukulia hivi hivi. Ni mchezaji ambaye anastahili heshima yake.
Naam. Napenda sana vile unatumia hizo mfano.
Naam.
Lakini sasa tukikuja kwa kigezo ya ubingwa wa dunia, hana chochote.
Yeah. Eh?
Basi kwa sababu tukijaribu kuangalia Messi na Cristiano Ronaldo, hawa wachezaji wako katika level moja.
Naam. Mm.
Wacha niseme hivyo.
Yeah.
Lakini kitu ambacho tu Cristiano Ronaldo anakosa ambacho Messi ako nacho ni ubingwa wa dunia.
Mm. Ubingwa wa dunia. Na anaenda kutua mwaka ujao.
Ubingwa wa dunia. Huenda, wacha tuone, kwa sababu wanasema za FIFA siku zote ni 90.
Yeah.
Basi iwapo watashiriki washinde, mi naamini labda huenda wanaweza, lakini kulingana na mimi sioni kama wana uwezo, kwa sababu kwa sasa kwanza Cristiano Ronaldo miaka yake imeenda, alafu unajua anasema kwamba
Mm. Naam.
kila kitu inahitaji teamwork.
Mm.
Nikijaribu kuangalia timu ya Argentina, nikijaribu kui compare na timu ya Ureno, ukiangalia wachezaji wa Argentina wengi ambao wamemsurround Messi, wanamsaidia sana, ni wachezaji bora, like hawategemei Messi peke yake.
Yeah. Yeah. Naam. Mm.
Lakini ukiangalia Ureno, iwapo Cristiano Ronaldo atatoka kwenye mechi, wata lose morale sana, na kuna ile vile wanakuanga wamemgot, wamemhype ule Cristiano Ronaldo.
Unasahau. Yeah.
Lakini look at Argentina.
Unasahau baada ya Cristiano kupewa kadi nyekundu, mechi iliyofuata walilabua mabao 9.
Naam. Naam. Nakumbuka vizuri sana. Nani anaitwa Bruno Fernandes alifunga hat-trick, Joao Neves pia alifunga hat-trick.
Bruno and then Joao Neves pia hat-trick, na kuna Gonçalo nani Ramos ya pia alipiga bao.
Naam. Wote walifanya vizuri sana.
Na unajua kitu ulikuwa unasema ya
Lakini usitumie mechi moja, usitumie mechi moja kama kigezo. Usitumie mechi moja.
ya
Hebu angalia kwa hizo mechi zingine basi ziko vipi.
ya na basi nikimalizia malizia tu, kuna kitu ambao umesema na kwa kweli nakubaliana na wewe.
Naam. Naam.
Ndio Argentina washtue kombe la dunia mwaka wa 2022.
Naam.
Timu yenyewe ilikuwa inacheza kwa ajili ya Lionel Messi.
Naam.
Watu walikuwa wanachezea Messi, hacha niseme hivyo.
Naam. Naam.
Na Ureno hawakuwa na kitu kwa hiyo. Kwa hivyo kwa sasa hivyo wakienda waamue ati tunamsaidia Cristiano kutoa taji hili, na naona wana uwezo. Kwa kuwa ukiangalia kikosi chao ni kikosi ambacho kina talanta, wachezaji wazoefu waliokomaa.
Naam.
Ukiangalia kina Bruno, Bernardo Silva ni wachezaji wazoefu na ni wazuri. Alafu unajaribu kuangalia Joao Neves, unaangalia huyo akina Gonçalo Inácio, wachezaji ambao ni chipukizi na wana uwezo mkubwa.
Naam. Wazuri tu kwa timu yao, lakini pia kuna timu ambazo ziko na wachezaji wazuri tukizungumzia Uhispania, lakini wacha tusifike hapo manake tunaenda kukata funda la maji, kisha tutakuwa tukirejea tuendelee na mazungumzo ya spoti.
Yeah, eh, yeah,
Jina langu ni Papa Aroni, kasisi mhubiri wa soka.
yeah, naona na hapa hivi ni Joshua.